Dakika 90 zilikuwa za mapambano, so zile 45 ya kwanza hatukuwa vizuri, nafikiri wametutesa tesa kwa namna moja ama nyingine. Ile organization ambayo walikuja nayo imetusumbua kwa namna moja ama nyingine, so second half tukafanya changes kidogo kwenye maeneo, lakini pia na kuelezea wapi ambapo tunaposumbuka. So tumekuja na solution ambayo kidogo imetupa ahueni kwenye kipindi cha pili, so advantage ikawa kwetu, kabaki sasa kama tuna ushindi away tunaweza kuingia kwenye kudefend, tuone namna ambavyo tunaweza kuwa imara. Nani, ukiangalia kwenye mechi tano zilizopita ni kwamba tumepoteza mechi moja tu dhidi ya Yanga, lakini unaona tulidraw na Mashujaa away, tukadraw na Singida, tukafunga Tanzania Prison, then tumeshinda tena hapa kwa JKT Tanzania. Hatuko katika mwendo mbaya, ni kwa sababu tu tulianza vibaya. So nafikiri kwa kuanzia hapa bado tuna mechi zingine ngumu za ugenini, hususan mechi ya Mbeya City, na wenyewe unaona hawana matokeo mazuri, lakini hii ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu at least tutajump kwenye msimamo wa ligi na itatumotivate kuliko ukiwa unacheza huko kwenye mstari wa njano au mwekundu, ni mbaya sana. Ushindani hautabiriki, unajua gap price point ni kidogo kidogo, ni kama timu zinasubiriana, timu zinasubiriana. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana, haiwezi kuguarantee chochote kile. Sasa hivi tuko na point 13, haikusaidii chochote kile, bado ni average ndogo ya point kwamba kama umecheza mechi labda tuseme 12 afu una point 13 bado inakuonyesha tu kwamba wastani wa pointi moja kila mechi sio kitu kizuri, lakini ni nzuri unapokuja ugenini unashinda, inaweza ikamtengenezea mpinzani pia hofu, unaenda kukutana naye kuliko ambavyo labda unafungwa una draw, mtu ana huyu tunamweza, huyu tunamweza. So inatusaidia sisi kwa ajili ya opposition, naye pia anaweka tahadhari. Nadhani tushacheza sana, mimi nadhani nishacheza na Ahmad Ally mechi kiasi fulani, ukimwogopa atakuumiza. So nadhani hata msimu jana nimecheza, nilikuwa na Prison na nafikiri tukapata matokeo. Kwa hiyo ninaelewa kwamba ni mwalimu ambaye tactically iko vizuri, lakini ukimpa upinzani mzuri unaweza ukafanikiwa kuliko ukisema una mheshimu kivile. Mheshimu katika mpango fulani wa kujilinda, lakini ataki uwe free.